Action.
Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa nataka niwaambie, nilitamani sana kuingia Clouds Media na leo nipo mjengoni.
Yes, huyu jamaa anafahamika kwa jina la Cholo. Najua wengi tumemuona sana na trend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tuko naye hapa kwenye MoviesUpdate, tutakwenda kujua mengi sana kutoka kwake. Mimi naitwa Winnie Mmary, karibu sana. Mambo vipi?
Hapo hapo.
Unafahamika kwa jina la Cholo. Wengi wanakujua kama Cholo. Jina lako kamili ni nani?
Majina yangu kamili naitwa Nasoro Nasibu Kangani.
Unatokea mkoa gani?
Natokea mkoa wa Ruvuma.
Kwa hapa Dani umekuja au huwa unakaa hapa?
Niseme ndio mwanzo nimekuja.
Umekuja tu kwa ajili ya zile trend zako za kwenye mitandao ya kijamii, ukapata mwaliko ukafika.
Ndio.
Nani amekualika?
Yaani tuseme hatujaalikwa ila kutokana na kule kwetu ugumu wenyewe wa masoko na kazi ninayofanya. Kwa uongozi wa Kazawa TV ukashauri twende mjini tuje kutafuta masoko labda tuweze tukapiga hatua kufika sehemu fulani.
Mmefikia hapa kwa nani?
Tumefikia guest.
Mmefikia guest tu.
Ndio.
Sasa pesa za kujikimu na nini mnazitoa wapi?
Hivyo kutokana na matangazo ngija hapa na pale ndio hivyo tunajikimu, ila bado hatujapata ile tuseme support kwamba njooni mkae hapa, hapana, ila kwa sisi tupo tu guest tunapambana hivyo, tunamshukuru Mungu tunaenda kibishi.
Kabla tujafikia kwenye trendi zako za mtandao ya kijamii, hivi ni shughuli gani ambayo ulikuwa unafanya mwanzo before?
Nilikuwa conductor.
Conductor
Conductor, yani nikisema conductor ina maana nilikuwa nafanya kazi kwenye madaladala, yani ice.
huko kwenu Ruvuma.
Ndio.
Sasa ilikuwaje mpaka ukafikia kutengeneza kitu kama kile kikaenda na watu wakakipokea?
Mimi kama mimi binafsi sikujua kwamba na kipaji kama kile, ila kuna meneja wangu ambaye anaitwa Walidi, na yeye hivyo anasimamia Kazawa. Alinitafuta siku moja akaniambia, Nasoro, mimi naona wewe una kipaji. Kwa hiyo kipaji chako tupange time, wewe utapokuwa free niambie ndio tufanye kitu. Nikamwambia mimi niko free muda wote, wewe sema wewe. Akaniambia sawa. Ilikuwa mwezi wa kwanza, ila nikaona kimya. Ilipofika mwezi wa 8 na tarehe 13 nilikuwa nyumbani, akanipigia simu, Nasoro wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Njoo nyumbani mara moja. Nikamwambia haina shida. Yaani niliitwa kwamba nilikuwa sijui ninachoenda kukifanya. Ila nilipofika pale akaniambia, Nasoro, leo tunataka tuanze kurekodi. Nikamwambia haina shida, kwa sababu kazi ambayo nilikuwa namsubiria yeye aseme. Kwa hiyo nilikuwa sina maamuzi mengine zaidi, nikasema haina shida, nikakubali. Tukaenda eneo la tukio.
Hapo hapo nataka kujua kwamba ina maana huyo meneja alijuaje kwamba una kitu, au kuna vitu ambavyo ulikuwa unavitumia kwenye kazi yako, labda the way ulivyokuwa una care abiria kwenye daladala, au ilikuwaje? Aliona nini kwako?
Mimi alichokiona kwangu siwezi nikasema, labda hili swali yeye utapompa nafasi atalijibu, ila kwangu mimi sijui aliona alichukua vigezo gani kwamba mpaka kusema Cholo una kipaji. Hapana, sielewi kwa hilo, sitambui alichukua kigezo gani.
Na huyo producer ni anahusika na masuala ya movie au inakuwaje?
Hiyo tuseme ni direct, yani maana yeye alivyoniambia siku ya kwanza twende tukashoot. Tangia siku hiyo mpaka leo ni direct yangu ni yeye. Mambo yote ninayofanya ndo ananishoot yeye.
Na pale ulipokuwa unashutia, tunaona kama ni studio, ni sehemu, ndo sehemu ambayo anafanyia kazi.
Pale tuseme kama nyumbani kwake, sema kuna eneo fulani nzuri ndo tulichagulia kama pale ndio sehemu ya kazi yetu. So,
Ikawaje sasa kuanzia hapo mpaka tunaona viklipu vina trend kwenye mitandao ya kijamii?
maana siku ya kwanza nikasema hapo niambie, akaniambia Cholo sema kitu fulani, akaniambia niseme sema, ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni hapa nataka niwaambie, mwambieni mama alete chanjo ya kupaka, chanjo ya kuchoma inauma. Hiyo ndio kilikuwa kitu cha kwanza. Nikakisema, tukakitupa, tukaona mapokezi ya Tanzania ni makubwa kushinda hata sisi tulivyotegemea. Tukaona kwa nini tusiendelee. Kwa hapo jinsi hivyo walivyopokea na sisi tukaendelea kufanya vitu ndio mpaka hapo leo tumefikia.
Una familia, labda mke, watoto?
Hapana.
Bado. Mchumba?
Bado.
Aya, tukirudi kwenye kazi zako, kuna siku ambayo ulikuwa unatamani kuja kuwa labda mwigizaji, mtu maarufu?
Hapana, sikuwahi kuja kufikiria.
Wewe kuwaza kabisa kuja kuwa mtu maarufu.
Ndio.
Unategemea nini labda kuhusiana na issue isha trendi? Kuna kitu gani ambacho umeshakipanga au ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe binafsi unasema sasa kwa sababu imeshatokea hiki nataka kuwa pale?
Ani sisi kama uongozi, nikishirikiana na uongozi wangu mzima kadhaa, tulichojipanga kwamba wenyewe wameona Cholo una kipaji na Watanzania wanaona kweli Cholo una kipaji. Kwa mimi kama mimi nilichojiwekea kwanza, nikasema hiki kipaji ili kisipotee, tuendelevu, tufanye kitu ambacho kita trend muda mrefu. Hiki leo ndugu waandishi wa habari itaenda, tutafika sehemu tutabadilisha. Tutakaa na management yangu, tutajadiliana kitu gani sisi tufanye. Tutafanya hicho kitu tena, tutaangalia mapokezi ya Tanzania, ndio hivyo. Yani sijafika kwamba kwenye game nikae muda mfupi nipotee mumsahau Cholo, hapana. Kwamba hii Cholo amekuja, mumtegemee kwamba Cholo kuna mazuri zaidi ya hiki alichokifanya. Sasa nikasema hili tela picha yenyewe ndio kwanza bado, yani tuseme bado haijaanza.
Okay, sasa tukirudi kwenye masuala mazima ya management, kwa sababu umesema mmefikia guest, management imewekeza hela kwako, si ndio? Au hii imekaje?
Ai bado.
Sasa hela za kujikimu mnazitoa wapi?
Yani kwamba hela za kujikimu tunavifanya hivi matangazo hivi hapa na pale. Manake sisi bado ni kwamba lengo letu sio kwamba kufanya matangazo hapa na pale. Watafuta masponsor wakubwa kutudhamini kwamba management ya Cholo nini, njooni tufanye kazi fulani. Njooni mkae hapa mtaishi hivi na hivi, tu mikataba tuingie, ndio hivyo, ndio kitu ambacho tunachokitafuta siku zote, na tunaomba Mungu, sio Mungu tu, hata hapa Clouds na media zingine kwamba wenyewe watu wakubwa wanaweza kutusaidia kwa hili kwamba ili Cholo kipaji chake kisipotee, tufanye kitu kama hicho, mfanye kitu fulani, ndio hicho kitu ambacho ninachokitarajia.
Swali la kizushi. Sasa hivi tunaona umeshakuwa star, unamjua Pierre wewe?
Ndio najua.
Sasa Pierre naye alikuwa ametokea kama wewe tu, watu walimdharau, si unajua wewe walimdhihaki, lakini sasa hivi ni mtu fulani hivi hata ukimuona anaweza kusema kitu mbele za watu. Na tunaona bebes nini anatamba kwenye mitandao ya kijamii. Wewe hii kwako imekaje?
Mimi kwa hii tuseme bado. Maana yeye tayari alishanitangulia. Mimi kama huko Mungu atanijalia nitafika, ila napambania kwamba Pierre awe chini yangu, mimi niwe juu. Yaani kwamba kitu nilichojiwekea nataka niwe comedian wa kwanza Tanzania nzima.
Masuala ya mabebes nini?
Hilo bado sana.
Ukipata hela utaacha wewe?
Yaani nieleweke kwanza, bado.
Watoto wazuri hawa hapa.
Watu wazuri mbona na komedia mwenzangu wewe hujapata habari?
Ah, yupo kumbe. Tayari.
Eti
Anaitwa nani?
Mkenya.
Anaitwa nani?
Jina limenitoka sana.
Mtu anamsahau mchumba wake jamani.
Nikumbushe basi.
Mamito. Sasa unamsahau mchumba kweli? Afu Mamito talaka mpe huyu kwa sababu hawezi kusahau jina lako kwenye interview kubwa kama hii aisee.
Hamna sasa kwa siku sasa sijui mahusiano tumeanza jana.
Kumbe mmeanza jana. Kwa hiyo imeisha hiyo.
Imeisha tena.
Sasa ngoja nipige story na meneja wake tusikie ilikuwaje mpaka akajua kipaji cha huyu jamaa, then akaweza kumtoa na wamefika hapa mpaka mjengoni nini. Meneja, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Safi, unajulikana kwa jina la nani?
Mi naitwa Kazawa.
Nawe kutoka huko huko?
Wote tunatoka mkoa wa Ruvuma, mimi na Cholo.
Huyu jamaa anasema kwamba alikuwa ni konda wa daladala. Imekuwaje mpaka ukajua kipaji nini? Si unajua zile.
Kwanza kabisa watu inabidi wafahamu kwamba Cholo mimi nimesoma naye shule moja na nilimzidi madarasa kama manne hivi. Cholo nimesoma naye shule moja, nilimzidi madarasa kama manne. Baada ya pale mimi namaliza form 4 2015, nikasikia amaliza primary 2016. Tukawa tumeachana hivyo, mimi nikaja nikaenda chuo, nikaenda kusomea mambo ya cinematographer. Baada ya pale nilivyorudi nikamkuta Cholo anafanya masuala ya ukondakta. Kuna siku nilikuwa nimetembelea stendi kuu ya Songea mjini, nikamkuta pale anaongea sana, alafu watu wanampenda. Nikavutiwa sana kile kitu ambacho amekifanya. Sikuchoka kwa sababu mtaa ambao anakaa Cholo mimi ndio njia yangu kubwa sana ninavyofanyia shughuli zangu. Nikamkuta sehemu anacheza draft, watu wanampenda, yani unajua kuna ile bingwa wa kijiwe. Cholo anaongea sana, watu wanapenda sana vile akitokea, yani wanapigania sana story. So nikamtafuta nikamwambia hivyo kwamba ipo siku nitakutafuta tutafanya kazi. So nilivyomwambia vile Cholo kila siku akawa anakuja nyumbani. Nikaanza kuulizia vipi, nikasikia Cholo ameacha kazi ya ukondakta. Akasema wewe umemwahidi mtafanya kazi.
Na bahati nzuri tuna platform inaitwa Kazawa, ndio ikawa hivyo, akawa anakuja, ila nikapata changamoto za hapa na pale za kikazi. Ilivyofika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu ndo nikampigia simu njoo maskani. Alipokuja ofisini tukarekodi, ndio clip ya kwanza ilikuwa ile. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa support yenu wote wa Tanzania, Clouds Media kwa ujumla. Ameruka karibia mara tatu Cholo. Yani tunashukuru kwa kweli Cholo ameenda, lakini ilianzia hivyo, yani tunashukuru sana.
Nikurudishe nyuma kidogo, umesema mlikuwa mnasoma wote. Kwa hiyo kumbe hizi mambo ameanza toka akiwa shule nini, anachekesha watu, si ndio hivyo?
Unajua unavyokuwa shule, unavyokuwa mtaani, Cholo kwa sasa hivi tunasema alhamdulillah, kwa sababu enzi za nyuma Cholo alikuwa mtoto, alikuwa hajielewi, yani unasema bado hajajitambua kwa namna moja au nyingine. Akipita mtaani unaweza kukuta mzazi akiwa na mtoto wake ambaye nitakushikishia, labda yani Cholo anatumika kama kituko kwa namna moja au nyingine. So watu wakawa wanamtumia hivyo shuleni, watu walikuwa wanamcheka. So mimi nilikuwa naona vile kwa namna fulani unaweza kukuta unafurahia, lakini nasema huyu Cholo kwa namna moja au nyingine anaweza kawa biashara pia, anaweza kuwa chochote anachotaka kama Clouds wenyewe wanavyosema. Ndio mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akanibless hilo wazo, nikamtafuta Cholo, Cholo naye akalikubali, leo tumefikia hapa. Ilikuwa hivyo
Okay. Kwa hiyo hapa Dar mpo mnadili na matangazo nini?
ya kijumla vyote tunadili navyo, kwa sababu mwisho wa siku Cholo hapa katikati alipatwa matatizo, alikuwa ameumwa ghafla hernia. So tulikuwa tumefanya kazi, tulikuwa tumepata hela, ni plan zetu tuje Dar es Salaam. So tulipompeleka hospitali madaktari wakasema kwamba huyu inabidi afanyiwe operation, lakini alipofika pale korodani yake moja ilikuwa kubwa, moja ilikuwa ndogo. Daktari alipomchoma sindano akamwambia kwa sasa hivi anaweza akarudi nyumbani, lakini mkijipanga mnaweza mkamleta akafanyiwa operation, upasuaji. So baada hapo tukarudi na wazazi wake tukashauriana kwamba kwa muda huu ambao tumefanya kazi na Cholo tumepata kiasi fulani cha pesa, na tuliweka plani ambayo mimi na Cholo kwamba tukipata hela fulani twende Dar es Salaam tukaangalie na nafasi zingine, huenda mimi najua kitu hiki, mimi na tunajua kitu hiki, kumbe kuna watu wanajua zaidi yetu, tukafika sehemu fulani. Ndio ilikuwa hivyo. Cholo nikamuuliza upo na nafuu nzuri ambayo unaweza kusafiri, akasema ndio, wazazi wake wakamwambia tumeruhusu. Kwa hiyo kama ikitokea tumepata dili zaidi nyingi, kwa sababu tumefikia guest, tunaweza Cholo anaweza kwenda kufanyiwa hiyo upasuaji.
Okay.
Yeah.
Inshallah. Una nini cha kuambia Watanzania?
Mimi kabla ya kuambia kwanza Tanzania kwamba niseme kwamba nawashukuru sana Clouds Media kwa kuthamini kipaji changu, kwamba na imani wenyewe, bila wenyewe support yao kuonesha kwangu leo nisingekuwepo hapa nilipofikia, kwamba ile komenti zao kwangu zilinifanya nionekane mtu mmoja kwamba mtu wa thamani, na walinijali kipaji changu. Nawashukuru sana wazee wa Mbanga, Mungu awabariki, awape maisha marefu. Nawashukuru, natakia kila la heri. Ila kwa Tanzania naomba support yenu kwamba hiki kipaji ili kisipotee, naomba support, udhamini, hata makampuni, hata hii media binafsi tuseme hivyo. Naomba njoeni muonane na uongozi wangu, mtawekeza, mkifikia mkataba kwamba mimi sisi tumelizia na nyinyi mmelizia, basi tupo tayari kufanya kazi na mtu aina yoyote.
Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa ili niwaambie kazi ngumu zote hazina hela.
Action.